Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Urusi pamoja na Irani zinatazamiwa kusaini makubaliano ambayo yanasubiriwa kwa muda mrefu na ushirikiano wa kimkakati siku ya Ijumaa hii, huku Umoja wa Ulaya ukitangaza msaada mpya kwa Ukraine. Taarifa ambayo imetolewa siku ya jana na ikulu ya Urusi imesema kwamba mnamo tarehe 17 Januari Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian watakuwa na mazungumzo maalum yatakayofuatiwa na utiaji saini wa kile ambacho wanakiita kwamba ni mkataba wa ushirikiano wa kimkakati ambao unajumuisha masuala kadhaa yakiwemo ya ulinzi pamoja na usalama. Viongozi hao wawili watajadiliana njia zaidi ya kutanua na kuimarisha mafungamano baina ya Moscow pamoja na Teherani, ikiwemo biashara ya uwekezaji, usafiri pamoja na masuala ya kibinadamu kwa mujibu wa Urusi. Wengi wanatazamia mkataba huo ambao umengojewa kwa muda mrefu unaweza kufanana sana na ule ambao ulisainiwa hivi karibuni kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini, ambao miongoni mwa vipengele vyake ni ushirikiano wa kiulinzi ambao unaruhusu upande mmoja kusaidia mwingine pale utakaposhambuliwa na nguvu kutoka nje. Hayo yanakuja wakati Kamisheni ya Ulaya ikitangaza siku ya jana msaada mpya wa kibinadamu wenye thamani ya euro milioni 142 kwa ajili ya kushughulikia mahitaji ya watu wa kusini mashariki mwa Ukraine. Fedha hizo zinakusudiwa kusaidia wenye upatikanaji wa chakula, maji, huduma za afya pamoja na vifaa vya kuwalinda raia pamoja na baridi kali wakati huu wa msimu wa kipupwe katika bara la Ulaya. Taarifa ambayo imetolewa na kamisheni hiyo inakisia kuwa raia milioni 12.7 wa Ukraini wana uhitaji mkubwa wa msaada wa haraka. Wanasema msaada huu mpya unafanya kiwango cha jumla ya misaada ya kibinadamu ambayo ilitengwa na kamisheni ya Ulaya kwa Ukraini kufikia euro bilioni 1.1. Tangazo hilo limetolewa wakati kamisheni ya migogoro ya Umoja wa Ulaya Hadija Khalibi akitembelea Ukraini na kutazamiwa kukutana na Rais Zelensky. Katika hatua nyingine, ikulu ya Urusi imekosoa vikali vikwazo vipya vya Marekani ikiviita kuwa ni jaribio la kuyahujumu makampuni ya Kirusi kwa kanuni ambazo zinaharibu ushindani. Msemaji wa serikali ya Urusi amewaambia waandishi wa habari, na hapa namnukuu, alisema kwamba wakati huo huo uamuzi kama huu unapelekea machafuko katika masoko ya kimataifa pamoja na nishati na mafuta, mwisho wa kumnukuu. Kiongozi huyo ameongeza kwamba Urusi itafanya kila iwezekanalo kupunguza madhara ya vikwazo hivyo ambavyo vimetangazwa juzi na Marekani na Uingereza, na akisisitiza kuwa Urusi ina uwezo wa kuvihimili. Katika upande mwingine, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Johnson amekabidhi rasmi mizinga chapa ya Rich 155 kwa Ukraini kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa nchi hiyo kushambulia. Balozi wa Ukraini nchini Ujerumani alipokea mizinga 54 mjini Berlin, ambapo 6 kati yao itabakia Ujerumani kwa ajili ya kuwapa mafunzo wanajeshi wa Ukraini. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea Ulaya, twende Mashariki ya Kati ambapo tunaambiwa kwamba mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa ya Ulaya na ya Kiarabu wamekutana mjini Saudi Arabia kujadiliana mustakabali wa Syria, ikiwa ni mwezi mmoja tangu waasi kumwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad. Mkutano huo wa Jumapili na siku ya jana Disemba 13 uliitishwa na Saudi Arabia ambayo inapingana kuondoshwa kwa vikwazo ambavyo imewekewa Syria wakati wa utawala wa Assad, ikihoji kwamba kuendelezwa kwa vikwazo hivyo kutarejesha nyuma juhudi za ujenzi mpya wa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Saudia alisema mkutano huo unajumuisha pia washirika wa kimataifa pamoja na Uturuki ambayo ni mhusika mkubwa kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Syria pia alishiriki katika mkutano huo kwa kile ambacho wanasema Saudi ilisema ni ishara kwamba mkusanyiko huo una ridhaa ya watu wa Syria wenyewe.
Kiongozi huyo amesema kwamba washirika katika mkutano huo walielezea kufurahishwa kwa hatua ambazo zinachukuliwa na utawala mpya wa Syria katika eneo la kurejesha taasisi za nchi, kufuata mtazamo pamoja na majadiliano katika pande zote za Syria. Utawala wa Syria umetoa pia hakikisho la kukabiliana na ugaidi na kuanzia mchakato wa kisiasa ambao unajumuisha watu wote nchini Syria ili kuhakikisha utulivu wa Syria pamoja na ulinzi wa mamlaka yake, na kwamba Syria ni chanzo cha kitisho cha nchi nyingine katika ukanda huo. Katika upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena amerejea wito wake kwa ushirikishwaji wa wote katika utendaji wa Syria na pia kuwepo kwa manufaa ya kitaifa. Kando kando wa mkutano huo, waziri huyo alitoa wito wa kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua kwa vitendo vyote vya uhalifu ambavyo vimetokea wakati wa utawala wa Assad, ingawa huku akionya kwamba fursa za kuijenga Syria mustakabali mwema haupaswi kuachwa ikapotea licha ya wasiwasi uliopo katika jumuiya ya kimataifa. Licha ya wasiwasi wote wenye mshiko uliopo, sisi kama jumuiya ya kimataifa hatupaswi kabisa kuiacha fursa ya mustakabali mwema kwa Syria kutupita. Ndio maana sisi kama Ujerumani na kama Ulaya tunachukua hatua za awali pamoja na madhubuti kabisa. Vikwazo dhidi ya ukoo wa Assad pamoja na upande wao ambao wametenda makosa makubwa ya kihalifu wakati wa vita vya kusikitisha vya wenyewe kwa wenyewe lazima viendelee, alisema waziri huyo. Mkuu wa sera ya nje ya Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema baada ya mkutano huo wa Saudi Arabia kwamba mawaziri wa kigeni wa umoja huo watakutana mwishoni mwa mwezi huu wa Januari kujadili jinsi ya kulegeza vikwazo ambavyo vimewekwa nchini Syria. Na hata hivyo, Kaja Kallas alisema uamuzi huo utategemea na jinsi watawala wapya wa Syria watakavyotekeleza majukumu yao katika kipindi cha mpito cha kisiasa ambacho kinajumuisha makundi mbalimbali baada ya kuangushwa kwa Assad. Tutoke Mashariki ya Kati twende tukaangalie kinachoendelea nchini Marekani. Marekani bado moto ambao wa nyika uliwaka bado unazidi kutikisa. Idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na moto wa nyika ulioanza tangu Januari 7 huko Los Angeles, Marekani imefikia watu 24. Mwishoni mwa juma wafanyakazi wa zimamoto walipata ahueni baada ya hali ya utulivu kutokea. Mamlaka katika eneo hilo imezionya kuwa moto mpya unaweza kuzuka kutokana na upepo mkali. Anthony Moreira ni mkuu wa idara ya zimamoto katika jiji hilo. Amesema kwamba maelfu ya vitu ambavyo vinawaka tena katika mapande makubwa makubwa yanapeperushwa na upepo na hii inaweza kusambaza moto zaidi. Huduma za kitaifa za hali ya hewa zimetoa onyo juu ya moto mkali zaidi kuanzia leo hii Jumanne na Jumatano kesho. Kwa mujibu wa ikulu ya Marekani ni kwamba watu takriban 24,000 wamejiandikisha ili kupatiwa msaada kufuatia maafa hayo. Moto huo umeteketeza makazi ya watu na kuharibu kabisa mji wa Los Angeles uliopo katika jimbo la California na kuacha maelfu bila makazi.